This is BMTV online channel.
Ya CCM kuwatetea wakulima, wanaitumia ile nyundo kuwagonga kichwani. Wakulima wanagongwa kichwani na lile jembe ndio wanachimbia makaburi ya kuwafukia kabisa. Jumuiya ya kimataifa imekubaliana tuweze kupunguza matumizi ya dizeli ya kuchimba ambayo inaongeza hewa ukaa duniani na kusababisha kuongezeka kwa joto na mabadiliko ya tabia nchi. Huku kwetu ilikuwa mvua inaanzaanza wakati mwingine katikati ya Oktoba, siku hizi hata Septemba inaweza ikaanza. Pana mabadiliko ya tabia nchi. Miaka mingine panakuwa na ukame. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa imesema tutasaidiana na wale ambao wanatafuta teknolojia mbadala ya kupunguza ongezeko la joto duniani. Wakulima wa pamba wanaweza wakapata ruzuku toka jumuiya ya kimataifa ikiwa tunaongeza uzalishaji wa pamba na tunaitumia mbegu za pamba kutengeneza dizeli mbadala. Mambo hayo yanawezekana. Tunaelewana kwamba mbegu ya pamba, mafuta ya pamba yanaweza kutengeneza dizeli mbadala ikaendesha gari. Tuongeze kilimo cha pamba, lakini wakulima wa pamba walipwe vizuri. Tuwekeze katika vituo vya kufundishia wakulima, vya kufanyia utafiti, kupata mbegu bora. Wakati mwingine mbegu zinaletwa zinakuwa mbegu haziwezi kuota. Wakati mwingine wakulima wanapewa pembejeo ambazo hazifanyi kazi, madawa ambayo hayafanyi kazi. Ndugu zangu, tunahitaji tuwekeze kwenye kilimo. Na ukitaka mapinduzi ya viwanda, kwanza fanya mapinduzi ya kilimo. Ukiongeza uzalishaji wa pamba, wakulima wanalipwa vizuri, wanakuwa wao wana fedha. Wakiwa na fedha watanunua vitumbua unavyovipika. Kama hawana fedha, hata mfanyabiashara wa Maswa mjini hapa biashara haitoki. Kama wakulima wamepata hela yao ya pamba, watakuja Maswa, wanatafuta baiskeli mpya zenye malole, zenye na vioo kabisa inavyo. Baskeli zina vioo, ana vioo viwili. Ndio mkulima amepata, ameuza fedha yake, anakuja hapa muuza baskeli anapata soko. Ndugu zangu, unapowalipa wazuri vizuri wakulima, unaongeza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi na biashara nyingine zinatoka. Ndugu zangu, nawaomba kura zenu. Maswa ina bahati hii, ardhi hii kwenye mbuga mpunga unakubali, lakini wakulima wa mpunga hawana msaada wowote. Kama unaongeza uzalishaji wa mpunga maeneo yetu haya, unaweza ukaanzisha viwanda sio tu vya kukoboa mpunga, lakini vya kufungisha vifurushi. Watu wanapokwenda kununua mpunga, wanapoenda kununua mchele, sio kwamba wananunua gunia lote la mchele. Anaenda ananunua kama ni kilo 1, kilo 2, kilo 5, zimefungwa tayari. Mijini wanaenda kununua. Kwa nini tusiweke taratibu viwanda vya kukoboa mpunga na kufunga vifurushi vya mchele vikaweza kuanzishwa maeneo ambayo mpunga unalimwa kwa wingi? Ndugu zangu, Maswa hapa choko inakubali, mbaazi zinakubali. Waziri Mkuu wa India alipokuja Tanzania aliwaeleza serikali ya Tanzania, alieleza na serikali ikatangaza kwamba India iko tayari kununua tani milioni 7, tani milioni 7 za choko, za kunde.
za mbaazi. Mazao haya yote yanakubali Maswa hii. Tani milioni 7 dengu, mbaazi, kunde tuwauzie India. Serikali haikuchukua taratibu yoyote ya kulichangamkia soko la India. Leo hii bei ya mbaazi imeporomoka, bei ya dengu imeporomoka, bei ya choko imeporomoka. Tunahitaji tuwe na serikali makini itakayotumia fursa za masoko haya, wananchi wa Maswa waweze kupata kipato kizuri, pawe na mzunguko wa kutosha wa fedha Maswa hii. Maswa ina ng'ombe. Kwa takwimu za mwisho, kuna ng'ombe katika mkoa wa Simiyu kama ng'ombe 1,800,000. Kuna mbuzi 700,000. Kuna kondoo 300,000. Kuna kuku 1,600,000 mkoa wa Simiyu huu. Ng'ombe tulionao hapa ni aina ya zebu. Hawa ng'ombe hawa wa zebu wako Brazil. Brazil wamefanya utafiti, wameweza kuwawezesha ng'ombe wa zebu kama wa kwetu hapa, ambao wanaweza kuhimili maeneo ya joto, wanazalisha maziwa lita 15 mpaka 20 kwa siku. Tuweke utaratibu wa kufanya utafiti, tuongeze uzalishaji wa maziwa, tuwe na viwanda vya kusindika maziwa Maswa hii, kusindika mazao ya maziwa. Maswa ina ng'ombe, Maswa ina mbuzi. Mbuzi unaweza kuwauza wenzetu Waarabu wanapenda sana kutumia mbuzi. Mbuzi wa Maswa wanaweza kuuzwa sio tu hapa hapa nchini, lakini hata nchi za nje, watu wakapata kipato. Hatuna viwanda vya ngozi, pamoja na kuwa na ng'ombe wengi. Tunaweza tukafanya mipango pakawa na viwanda vya ngozi Maswa, vijana mkapata ajira. Kuna watu wanahitaji kuku wa kienyeji, wanahitaji mayai ya kuku wa kienyeji, hawalishwi vitu ambavyo vinaweza kuleta athari kwenye mwili. Yote haya ni fursa ya kuweza kujenga uchumi unaoongeza ajira. Ndugu zangu, naomba kura zenu ili tuweze kuyatumia mazingira yetu, tuweze kutumia kilimo chetu kuongeza ajira kwa vijana wetu, kuongeza vipato vya
This is BMTV online channel.